Na hii ni news update kutoka Global TV. Mfanyabiashara James Rugemalira ameiambia Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa anaomba kuondolewa kwenye kesi ya uhujumu uchumi kama TAKUKURU haitoleta ufafanuzi juu ya maombi aliyowasilisha mahakamani hapo Januari 30 mwaka huu. Rugemalira amewasilisha hoja hizo mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi wakati kesi hiyo ilipokuja kutajwa, ambapo upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon umedai kuwa upelelezi wa shauri hilo haujakamilika. Rugemalira ameieleza mahakama kuwa alitegemea upande wa jamhuri leo uweze kuleta ufafanuzi juu ya tuhuma za kukwepa kodi kwa benki ya Standard Chartered, lakini imekuwa tofauti, hivyo hawawezi kuendelea kumweka gerezani kila siku ikiwa upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika. Ameeleza kuwa amepata taarifa ya kuwa washtakiwa wenzake wameshaandika barua za kukiri na hivyo anaomba ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kufuatilia nyaraka alizowasilisha zinazoonyesha watu wanaopaswa kushtakiwa. Aidha, ameongeza kuwa Februari 11 mwaka huu alitoa nyaraka kwa wakurugenzi wa taasisi mbalimbali ikiwemo ofisi ya DPP, TAKUKURU, TISS, DCI, TRA na kamishna wa magereza, gavana wa Benki Kuu na msajili wa Mahakama Kuu nchini. Pia amedai kuwa katika notisi hiyo amepatanisha na barua aliyomwandikia gavana wa BOT akionyesha kiasi ambacho kila mtu alipokea kutoka escrow na kuongeza kuwa yeye hakulipwa hata senti kutoka escrow, bali pesa aliyolipwa ni PAP imeorodheshwa kwenye nyaraka zake. Rugemalira amefafanua kuwa amemwomba gavana kuonyesha kiasi cha kila mtu aliyepata fedha za escrow, ambapo gavana amehitaji ruhusa kutoka kwa mahakama ili kutoa orodha hiyo. Aidha, ameomba kupata nafasi ya kuonana na upande wa mashtaka kutokana na madai ya kuwa hawajapata taarifa anazoziwasilisha mahakamani hapo, hivyo wampe nafasi aende naye kabla ya kwenda mahabusu leo. Akijibu hoja hizo, wakili Wankyo amedai kuwa mshtakiwa huyo anatakiwa kuleta maombi hayo katika mfumo sahihi kama anahisi ni sahihi mahakama hiyo kujua, na kwamba haiwezekani kumpa nafasi kuongea naye siku ya leo. Wankyo ameongeza kuwa yameelezwa mambo mengi ambayo kwa namna ya pekee yanahusu viongozi wengine, na hivyo kama nyaraka hizo zinampendeza kuleta mahakamani, basi ni vyema awasilishe katika njia sahihi ili wamjibu kama mahakama. Baada ya kusikiliza hoja hizo, Hakimu Shaidi amehairisha kesi hiyo hadi Februari 27 mwaka huu. Mbali na Rugemalira, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni mmiliki wa kampuni ya IPTL Harbinder Sethi na mwanasheria wa kampuni hiyo Joseph Makandege. Miongoni mwa mashtaka yanayowakabili ni pamoja na kula njama, kujihusisha na mtandao wa uhalifu, kugushi nyaraka na kuisababishia hasara serikali na utakatishaji fedha. Judith Mlale, Global TV.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.